Mi naona mu Sud Kivu tulikuwa si wote mkimoya. Mimi nabambia kila siku kino sie kwetu mungambo ya Nord Kivu tunazoea sana mutusi na mastratégies zake. Mpaka hivi kila asubuhi kila magharibi tuko napigana, hatuikalaki, hakuna siku tulishapumzika. FARDC iko ngambo ya Walikale, sie kwenye tuko mouvement ya CMC tuko napigania nimo Masisi, tuko napigana ni pia territoire yetu ya Rutshuru tuko napigana. Hatukwake njo na habitude ama tabia ya kulialia kuma réseaux sociaux. Haikukulialia ni kuongelea kuma réseaux sociaux ama kukamata maimage mavideo, kila kazi yetu kwa nafanya kuitia kuma mitandao. Si hatuwezake vile, hapana. Ni shauri tu yenye nilikuwa napenda kwa juu kama Sud Kivu Uvira inakuwa tombe tena Kongo, mimi nabambilisha kweli kino Katanga Kalemie hakuna kitu, Katanga hakuna kitu, kupanda Kinshasa itakuwa facilement, batairécupérer, Kongo yetu itaanguka. Alors mi naona kuwa batu baadui bako na stratégies za mingi sana, balishaingiza muba viongozi wetu wa VDP chachu mu masikio na kuwaonesha combien de fois que non gouverneur Purusi iko ngambo ya adui, lakini tunajua kama viongozi wetu ba mingi sana, mtanisamia mu terme, viongozi ba mingi sana betu si ba VDP habakusoma, hapana, habakusoma ni batu wenye tuko na buchungu ya vita, tuko na buchungu ya nchi yetu, tuko ba villageois, si ba mingi hatukusoma, hapana. Alors na kuelewa ginsi politiki iko naenda na tuko ba politicien ni shida kwetu. Chenye tunaona njo chenye tunaaminiaka na tunaitikaka. Alors adui mu akili mingi yenye iko nayo na stratégie mingi yenye iko nayo, kama sie wazalendo, viongozi ya wazalendo hatuko naona waziwazi kwa macho yetu, kila mwatezi tudanganye keno uko ngambo ya adui gouverneur Purusi, hatuwezi katala, tutaitika, tutaona kama uko ngambo ya adui kwa juu ndani yetu si ba mingi ginsi nikuwa elewa batu ya Sud Kivu, mtanisamee, habakubali kuwa batusi aba Kinyamulenge na kubaita Banyamulenge ni problème. Wakati unasema se huyu ni Munyamulenge unageuka kuwa adui. Ukisema kino ni Munyamulenge unageuka kuwa adui. Ukisema kino Munyamulenge ni Mkongomani bana kuconsidérer sawa adui directement. Njo buzaifu na bugonjwa yenye tuko nayo, na ile ile njo kwenye mutusi ama nani Kagame anapataka nafasi ya kusema kuwa iko naingia mwinchi yetu ile tu. Na kama leo vita iko sana na inaendelea waka kuichochea kuichochea, ni ile kusema kino mutusi haiko mkongomani, hakukuwake Munyamulenge, ile njo inaleta fujo na inaendelea leta vita mwinchi yetu. Alors weye gouverneur Purusi, mzee wangu mheshimiwa, unisikie kwa makini na entourage yako banisikie kwa makini. Nyie mulisoma, muko wa politicien, munajua kama Banyamulenge ni Bakongomani, kama Batusi banakwaka Mukongo, munajua sie bakomanda bengine na bavillageois bengine na bapopulation bengine tunaconsidérer kama Batusi ni Banyarwanda bamingi, njo jinsi banaconsidérer. Mais mie mu âge yenye niko nayo, niko deja ningali jeune, niko na 37 ans de naissance, ningali jeune, siazeeka hapana, niko kiana kabisa. Nilikomala komala, nilikuwa naona Batusi benye tulikuwa nabo ginsi balingiaka na siasa na politiki ilibaingizaka na ginsi balingiaka mkatiba ya nchi yetu, Msiniulize vile parce que siko politicien, mimi najua kama niko mkongomani na niko patriote, niko juu ya kutafuta amani mu nchi yetu. Vile vingine vya kuwapatia nationalité vile antuka siwezi ingia kule, sivijue paske na sina hata wakati ya kusema kino ni ikale ni raisonner kwa vile vitu. Alors nyie kama tunajua bien si ba patriote kama benye banatutatiza na banatugandamiza ni Banyarwanda bakikuya mujina ya kusapoti nani aba Batusi aba Banyamulenge, njo Rwanda inakuwa mwili rubrique kino iko nakuya basapoti, banaua bandugu yetu, banabaka badada yetu, banafaa massacre kila siku jinsi biko nafanyika. Nyie ba politicien njo munajua ukweli ya kila kitu chote. Nyie njo bakututosha mu distraction na kutuonesha kama iki aba ni bakongomani ama haiko bakongomani, mutatueleweshaka, lakini matendo na tabia yabo itaacha na baidentifier, tunajua kino ni batu gani. Nilitafuta sema namna gani bilisha ingia mu basikio ya bazalendo ba mingi na gouverneur ba population na batu ba mingi, adui alishaingiza kile kitu alisha kipanda sana tena sana mu population na mu bazalendo kilishaingia ndani. Alors bazalendo abo balikuwa habakipake vile paske bo abo ni basoda ba population hata basemasema vya kusemasema, me bazalendo kama uko ngambo ya bazalendo uko na soutenir bazalendo na waonesha combien de fois keno mnashikana bega kwa bega juu ya kupigana hii vita. Que ça soit utautiliser système yako ya kukuwa na bafundisha polepole kama Banyamulenge ni bandugu yetu, lakini ukuwe ngambo ya bazalendo, basikose chakula, basikose magodio, vyote venye vitaongelewa kwa réseaux sociaux habatavifuata. Me kitu kenye kitakuya leta problème na kinataleta problème kifaire diviser kilete tena vita, tubakie mu distraction ya kugombana sie bazalendo na FARDC na bahibu, tukwe sabe tunabakia mwile distraction. Et pourtant Katanga M23 ishafika déjà Katanga. Manake wakati yenye si tuko mu distraction hapa ya kugombana sie kusie, munisikie bien. Wakati tutakuwa tuko mu distraction ya kugombana sie kusie ngambo ya Sud Kivu pale, ngambo ya Katanga kule nako bako nafanya nini? Bako na jiforce. Wakati yenye mtasikia keno Katanga inaanguka, njo kutapatikana bazalendo benye ni bajinga benye baliinfiltra kama bazalendo, banakuwa shituka na retard, banaanza jiunga kunini kwa adui, paske wanaona keno blocage yenye inafanyika pale, bazalendo na FARDC na baibu banajichanga pamoja juu ya kupigana na adui. Adui hakuweza fanya namna gani? Hakuweza penya ama kutobola ile ngambo juu aivuke aende Kalemi, Kalemi akamate Katanga nchi banapendaka. Alors banapenda banaona keno il faut baseme division aba na aba basisikilikane. Kuko message moya yenye balitosha un certain journaliste wa alitosha message ya kusema kuwa bavira kama bavira bo, sikumbuke tena keno habapiganaki, benye banapiganaka ni babembe abo peke. Ile ni kakitu fulani kenye katezi ingia muro ya kabila ingine inatafuta onesha keno kumsaka babembe abo njo banapiganaka abo peke, tubache bapigane abo peke tuone. Kile kitu nilikienregistre na nilisemea na nilifanya audio juu ya kile kitu. Haiko wakati yenye tuko nayo ya kujidiviser si ba patriote. Nikisikia tena mwingine anafanya voice, nilisikia mzee nani James Fyeka Adui wa concernant problème ya nani ya ration yenye walikuwa napata kidogo kubatu kama ya makaribira kama vitu gani. Alisema kuwa wakati yenye walisemea gouverneur alisema keno bahibu batatraquer bazalendo kama bana mwenye atapima onekana bahibu batatraquer bazalendo. Ifo kuona namna gani ya kurudilia ile kitu na kujua namna gani ya kujifunza kuile ka juu wakati yenye M23 abo batusi wako na utiliser système ya kuonesha ba population kama ginsi ulipokea wale Banyamulenge walitoka mu nation zini kama wapi kwa balitoka nje ya nchi, balipitia Kinshasa, Kutoka Kinshasa president alibapokea. Après kutoka Kinshasa balishuka Burundi, president wa Burundi alibapokea, na njo ginsi waliingia pale. Tulikuwa na vifuata kwa maréseaux sociaux ginsi walikuwa natembea. Mais ba M23 Batusi sasa ya Rwanda banageuza kuwa ni Banyarwanda benye balitoka Rwanda, banafika Burundi, Burundi inabaingi banafikia kwenye ulikuwa unabaingiza wapi? Unabaingiza Mukongo. Ni stratégie parce que Kagame anaona que non, mission yake na coop yake inaéchouer. Alikuwa naingia mujina ya kusapoti Banyamulenge. Banyamulenge wale Watusi ya Kinyamulenge banaamuka, banasema que non, hapana, sie hatuko ngambo ya Kagame, yeye vile vyake habitu haku yake tusaidia huko, banamutoka ndani. Alors inaomba multiplier ma système sana juu namna apate namna gani ya kufanya nini, apate namna gani ya kuonesha combien de fois que non, ni weye ni bale haiko Batusi ya Kikongomani, ni balitoka Rwanda, ni make ni weye ni abo muko natafuta fana namna gani kufanya kuangusha Uvira ubi uko ngambo ya Batusi, juu unasemea bale Batusi bana maanake uko nani uko ngambo ya Rwanda. Nikizani mzee William Yakutumba yeye ni mtu mwenyewe, ni mzee wa busara, anajua kila kitu kiko natembea. Si asikia anaongelea kitu na haya sema kitu chochote, anajinyamazia. Alors bako napenda bacréer mwaba bakomanda benzetu aba benye tuko mu niveau mwaba baki bamufupi, bacréer chuki. Et en plus concernant na ginsi prime, ile prime ilitokaka, mimi vitu mimi nasemaka gouvernement itezitosha prime juu ya batu bote, mais juu habako enregistré, bale be banatumiwa bataprofiter kuiba na kucréer chuki na conflit mu bapatriote betu, banapatia nusu nusu, yengine habapatie. Niliwahi ongea na komanda mwa Musidi Kivu mwenye banaita Nyembo, tunaongeaka, ni rafiki yangu, tunaongeaka sana tellement que masiku atuongee parce que telefone yangu ilipata shida kidogo na numéro yake ilinipotea. Alisemaka kuwa kuko ba mingi benye habakupata mais habakupata ile prime, na bengine walipata 250 nani 350, bengine walipata 250, bengine sa. Mais video nilionaka ya bamakanaki wasema kama kila mzalendo anapata 350 325 plutôt dollars, mais bengine wanasema que non habakuzipata, na bibalizipata ni nusu ya batu bibalikuwa mu ma état major fasi fulani fulani. Mais mimi najua na niko na confirmation kama benzetu bibako Kabare, bazalendo ya Sud Kivu bibako pembeni pembeni ya Bukavu, nitesema sawa kwa mzee Mabaki habakupata ni sanfra. Mzee nani General Jamari kule kwa komanda Mapenzi hakuna malipata sanfra. Mzee nani kwa General nani Simba za Milimani hakuna malipata sanfra. Mimi najua ba mingi bazalendo benye bako mu Sud Kivu habakupata kitu, mimi najua. Alors ile yote inakuwaka système ya kufaire onesha combien de fois que non bapate namna gani chenye adui apate neno ama bale bainfiltrés bako mu gouvernement bapate nini yenye batadécourager baelema yetu ama bapatriote betu, paske wakati yenye unasema que non unatuma prime ya bazalendo habako identifié, habajulikane effectif yabo, utapatia nani, utaacha nani? Alors ile itakresa kafujo mwa hivi fulani. Njo vile vile wakati yenye ava Goma yanguke, kuko contrôle pia yenye ilifanyikaka mu basoda ya FARDC, plus de 1500 basoda ya FARDC balikatiwaka mishahara. Wakati balikatiwaka mishahara, imagine soda iko mu front anafanya simwa hapoke yake, bengine wako napokea, bengine habapokee. Itaingiza idéologie gani mu basoda ya FARDC wakati ataenda mu terrain kupigana? Eske population tachia population amani? Bibi yake iko nyuma iko nalia njala, sitaomba aibe juu apate namna gani atakulisha bibi yake. Sasa yenyewe ataiba na iko nakulisha bibi yake, atumie bibi yake, population atasema namna gani? Atasema que non basoda FARDC bako na tutracasser. Alors saa yenye atasema que non basoda FARDC bako na tracasser, bataomba ba au moins uheri bapate ukombozi kutoka kwa M23 ikwe ibagombole, parce que FARDC inabatatiza. Et pourtant Ni ile ile chachu na ile idéologie yenye ba infiltrés bako mu FARDC balifanya juu ya kukata mshahara ya basoda wa FARDC, basipate makuta juu bajitafutie, bajidébrouiller. Mutapima nisamee. Alors hii distraction yenye inata ingia mu bazalendo benye bako mu Sud Kivu, s'il te plaît, nitaomba mzee ya kutumba fanya itisha aba bakomanda ya bazalendo. Hii unité spéciale ya nani ya ngoma nzito iitishe na bagénéraux batu bote ubaitishe, kusikue hata mumoya mwenye musaboter ama munéglige, hata mwenye kuna basoda batatu ama baine anajita général mafu, mumuite, muikale nyi wote fasi moya. Gouverneur mumuite, mutafute solution na mungali mbele ya wakati. Na et puis nyi bagénéraux bakina James Fyeka Adui, bakina bamingi benye bakina bote wanavumbuka bangine bengine benye sitata ya majina, mujue kama hakuna mzalendo mwenye atezi kuwa na nguvu, musie mwenye atezi kuwa na nguvu aseme que non atapigana na FARDC. Hakuna. Ile ni makelele ya bure, hakuna chenye tutezifanya. Hakuna mwenye atezi pigana na FARDC ama na gouvernement yetu. Kile mkitie mwakili. Nasema vile juu ya nini? Kwa juu ukisema que non unataka pigana na FARDC directement, siye tutaconsidérer kama uko na cope, uko na mission yenye M23 ilikupatia juu upigane na FARDC. Kile ni cha kwanza. Tutaconsidérer kuwa uko na cope fulani yenye uko unapenda uishe batu. Sawa, un certain commandant wa bazalendo mwa mwenyewe nilisikia mwenye ko ngambo ya Ninja, mwenye iko naenda anafika kwenye bazalendo bako anabadésarmer maarmes, anafika position fulani anadésarmer bazalendo armes, anafika ku FARDC vile vile, anafika kwa population anaanza iba mangombe, anaanza iba banani. Bale ni ba criminels be tunajua que non ni ba criminels benye balikuwa mu maprison, balitoka mu maprison, bana profiter nabo kuvala jina bazalendo, mais ni ba criminels benye balifungiwa ma prison, balitoka mu prison grâce ya hii vita Goma Bukavu kuanguka, njo banatoka mu prison, banakimbia banavala nabo tenue que non ni bazalendo. Mission yabo ni kubaka na mission yabo ni kutafuta makuta, na adui yake basensibiliser bako facilement kucéder. Alors nilikuwa naomba sana tena sana, gouverneur Purusi, kamata aba bakomanda ya ba VDP ubatie fasi moya, tusicéder hata kidogo kusema que non tubakie mu distraction ya sie kusie, tuanze tukokotane pale mu Sud Kivu juu ya kitu sawa na ration, juu ya kitu sawa na dawa. Muzalendo uko na droit ya kupata dawa wakati yenye anaumia. Muzalendo uko na droit ya kupata ration. Usibapatie bakomanda makuta, hapana. Siseme que non ubapatie makuta. Kama hautaitika que non bale bazalendo bakwe nalipisha mataxes ama kupale ku basi créer désordre munani mu malieux public ya l'État, nitakuomba créer amura ama ravitaillement ama bureau 4 et puis créer hôpital ya urgence mui 2 semaines, hôpital urgemment ikuwe hôpital ya bazalendo, musikose dawa, musikose chochote. Créer ration inani dépôt ya ration na mabashi. Hapana kupatia commandant que non wende uzie, uza mabashi, uza ration, uza magodio, créer hôpital ya bazalendo d'urgence pale Uvira. Mwenye naumia banamushusha, banamutunzia pale kuile hôpital, na abo bazalendo abo peke, kila commandant wa muzalendo alete muganga wake batunze batu yabo, paske kila bazalendo bako na baganga, bakuwe na baganga yabo njo batumike muzili ma hôpital. Itatusaidia sana tusiseme distraction wakati tubakie mu distraction pale munani mu Sud Kivu, Katanga na iko naanguka, haiko bien, haiko bien. Nitaomba pia bandugu yetu bebako ngambo ya Katanga na gouvernement yetu muzicharge na bale batu, mutafute namna gani mutezi neutraliser bale batu nanga mbele wakati banasemaka hivi mai nazoleka na ingali mumagoti, ikishafika mushingo hawezi zola tena mai, inaomba kuikimbia. Alors hatutasema que non batu bakimbie, hapana, ni wakati ya kubaneutraliser na bangali ba kidogo na njo bangali naanzaanza Kuko mille moyens ya kubaneutraliser ikwako, mais mukibakia mu distraction ya mavote ya mu 2028, ni nani gouvernement congolais mutaregretter, et puis population ya Katanga mutaregretter. Population ya Katanga, musiaminie kuwa kama abo banakuya bagombola. Hapana, habana nguvu ya kupigana, ba haiko bakatangia bo peke. Ni infiltration iliingiaka depuis zamani ya batusi bebako kule, njo bebatapigana pale, na wakati batamaliza habana souci ya population. Muulize jinsi wako na tesa, bako naua population ya Goma, jinsi wako naua population ya Bukavu. Nikizani mnafuataka ma réseaux sociaux kila siku kila siku, jinsi population iko na uawa, kudisparaître, kuua batu kiovyo na kubaka batu kiovyo. Alors mufanye na mutafute namna gani ya kudécourager ile hémorragie yenye natotokea ngambo ya Katanga, batu bibako ngambo kule Katanga, kama Lubumbashi, kama wapi kwenye pale batu ile mouvement ilijiproclamer. Nina basi hii message yangu muipartage. Bakomanda ya bazalendo, s'il vous plaît, tunabatilia kitumaini. Tunajua kama bila sie FARDC haiwezi fanya kitu, lakini FARDC nayo bila sie FARDC haiwezi fanya kitu, na sie hatuwezi fanya kitu kama FARDC haituunge mkono. Tusijidanganye kusema que non tuanze kurudisha ile système ya kusema que non kupigana na FARDC. Mes chers frères, mjue que non hakuna mwenye kona armement yenye tapigana kusema que non apigane na FARDC, apigane na M23. Uswa kama unakamata décision ya kupigana na FARDC, manake unakuwa ngambo ya M23, njoo atakuravitailler. Alors hatuna wakati ya kusema que non tujiunge ku M23 juu gouvernement katala tu appuyer. Na kitu yenye nitasahau ni concernant ma cessez-le-feu. Mes chers frères wazalendo, benzetu bebako ngambo ya Sud Kivu, sie huku kwetu Nord Kivu hatukwake mu cessez-le-feu, tunapiganaka kila siku. Na nyie kule nikizani mzee Yakutumba à l'époque, parce que mimi nilikuwa soda wa FARDC, Yakutumba tulipigana naye mu 2018, 2019, 2018. Mimi nilikuwa mu axe ya Maniema. Tuliona jinsi Maimai Maraika tulipigana naye, tulipigana na nani Yakutumba alifanya sélection, tulikuwa kapigana nabo mu Salamabila à l'époque. Nilikuwa soda wa FARDC, nilikuwa kama batu walikuwa naita ba commando d'action à l'époque. Tulipigana nabo, tulipigana na Yakutumba. Alikuwa na hana armement, alikuwa na maana tuseme que non miaka yote Yakutumba alikuwa na hana asira, alikuwa na armement. Mmekupitia umoja balifanyaka sélection, balitupigaka, nitazama que non balitupigaka, balitujengwaka. Ti tulikuwa na bakoloneli fulani fulani tulikuwa kanabo, balikufiaka pale Salamabila. Muulize batu ya Kindu batabambia mu 2018 ilikuwa ka le 24, ni date yenye sitasawaka maisha yangu. Tulipiganaka na Yakutumba sana tena sana, alifanyaka sélection ya bamalaika Maimai Malaika ya shehe kama nani na nani na ye Yakutumba, balitupigaka, balipigaka FARDC, balitupigaka. Kama na nyie munaona que non FARDC haibaappuyer, haibasaidie, pourquoi kulialia ku réseaux sociaux que non bana bako na patia cessez-le-feu? Hakuna moko mu cessez-le-feu. FARDC njo ko mu cessez-le-feu, si bazalendo hatuko mu cessez-le-feu. Tupigane na aba banguruwe, tupigane na aba banguruwe, tupigane nabo. Infiltré bapige, ukisha bapiga minisuki kuishia, rudia nyuma na ukisha bachokozi, kisha bapiga banakuna wanakushinda nguvu, wanakufuata. FARDC itanyamanza, haitaitika baba déloger. Musiogope vile bakusema que non oh, tukienda baatake batatu ba gouvernement no apa gouvernement takufanya nini? Wewe unaenda piga adui, gouvernement atakufunga juu piga adui, hata kupiga juu piga adui. Batasema kusema me habata kupiga, habata kufunga, hapana. Mwenye anaanzishaka vita ni mtu mumoya, njo hii yenye mimi najua. Mwenye anaanzishaka vita ni mtu mumoya. Weye yenda angaje vita, pigana, ikisha waka habata kuachilia, bazalendo wengine batalamuka, batakuappuyer, FARDC na itakuappuyer. Mwache distraction ya kubakia mu distraction que non hivi na hivi hivi, no, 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 no. Tupigane wakati nyesi tuko napumzika, hii ma distraction ya cessez-le-feu, adui kuna jiconcentrer, kuna jiorganiser vya sana. Na kitu chenye nitaomba pia, wakati mtafanya ile maréunion, msisahau itisha komanda Mabaki, msisahau itisha général nani Jamari mwenye alibakiaka nafasi ya komanda Mapenzi, msisahau itisha pia Général Simba za Milimani ngambo ya Sud Kivu kote ya nani ya aéroport ya Kavumu. Bale batu msikose baitisha, na kama mtakuwa na besoin yabo muniite mi komanda Bahati Eric, nitawapatia contact yabo, mubaite nabo ni batu wenye batusaidie sana na tubaappuyer mkila kitu chote. Merci beaucoup.
Ila mimi najua que non ile distraction ya kuingiza chuki mu bazalendo, s'il te plaît mes chers frères, ba collègues yangu, viongozi wenzangu, mujue kama ile ya kusema que non gouverneur Purusi ko ngambo ya adui ama kitu fulani fulani, mukionee mbali, musikipatie nafasi. Nilisemaka juu ya nani ya Foka Mike, mpaka hivi kuko ba mingi balinichukiaka juu niliasi nisemea Foka Mike, et pourtant ni mi peke nilikamataka mwenyewe, alikamataka alifanyaka ile opération ya kuwa mapenzi, mi peke nilimkamataka na kumkamata haiko yeye mlikuwa natafuta, nilikuwa natafuta journaliste wangu Poposha, nyi wote mnamjua journaliste Poposha. Wakati yenye ule mtu alikuwaka kama mwinite ya kanali ya kwa mapenzi, parce que nilikuwa nazoea patuma ration yangu nayo ravitaillement yangu sana kwa nani, kwa komanda mapenzi. Alors wakati yenye Poposha alikuwa anapelekaka ile ration na vitu vingine kwa mapenzi, alikuwa anakutana kako ule Sami, Dr. Sami anajita Kasereka Rife, anaji make yeye peke njo Kasereka Rife, ye njo Dr. Sami, ye peke njo Mushagalusa Josue. Ule mtu alikuwa ni mtu mmoja ule alikuwa anamkuta kwa general nani, kwa mapenzi, kwa pauvre mapenzi. Alors wakati yenye mapenzi alikufaka, njo nikesema que non nitume Poposha aende kule yulu akuta aone kama atujue renseignement kweli kweli alikufa na nini. Wakati yenye niluzaka mabashi na michele ya kupeleka kule yulu kwa mapenzi, njo akeita ule Sami paske alikuwa na ikalaka muvini, akemwita juba aende naye musindikize. Wakati yenye baliendaka naye, njo kumbe kusema que non baende naye, njo akemkamatisha mu mikono ya nini ya M23. Wakati tutafuta kutafuta namna gani tutampata namna gani Poposha, tutampata namna gani, njo tukikuwa comprendre que non bakeni ye Sami ule Dr. Kasereka Rife mwenye Mushagalusa Josue akenitumia numéro ya un certain que njo colonel mwenye anafunga Poposha, akinitumia numéro yake, nikiongea naye tititi, akiomba makuta. Wakati yenyewe nilikuwa nitafuta tuma makuta, nikiona jina yenyewe natoka ku numéro ya nani ya Kasereka Rife, yani nani Dr. Samia Mushagalusa Josue, jina yenyewe natokaka na njoo yenyewe natoka kwa ile numéro ya nani ya ule general wa nani ule colonel mwenye anafunga swanza nani Poposha. Sinjo nikitafuta namna gani mimi nitume sasa ule Sami aende tumkamate atuexplique koma jina ya ule colonel wa M23 njo mwenye anakuwa njo mwenye anatosha identité tena yake ye peke, na tunajua kama yeye ni mtu wetu. Sasa yenyewe walimkamataka, sinjo telefoni yake tulikuwa kutana ili kila mapreuve zote. Alors tungelinyamanzaka que non tunyamanze haiko foka makinjo mwenye alimwe batu babaki ile distraction. Alors jua kusema ile kweli ishakuwa que non bamingi ashasema vya kusema. Merci beaucoup, mtanisamee audio na kwa un peu mrefu. Wa kunitafuta unanita tu ku plus 243 98 38 149, plus 243 98 38 28 149. Ni wenu komanda Bahati Eric, mpartage message isaidie bandugu yetu. Kitu chenye mimi naliaka ni umoja, ni unité, parce que kama tunajidiviser hakuna cha tutaweza na hakuna cha tutafikia ndani. Tusijidanganye si bazalendo que non tutapiganisha FARDC, hakuna cha tutafikia ko, parce que ni kwa comprendre que non bakinwa batu ya Kinshasa wako mu distraction ya mavote ya 2028, habajiensucie ama habako tena sana occupé juu ya vita yenye huko kwetu mweste. Alors inaomba si peke bazalendo tujikamate en charge, to namna gani tutamaliza hii mzozo na hii shida yenye tunawekewa kuna Wanyarwanda. Merci beaucoup.